Lako ajili ya jioni ya leo Bwana, na watakatifu wako uliowapa kibali cha kufika nyumbani mwako Jehova mweza wa yote, tukiwa katika Baba kuhitimisha Baba wa rehema mfungo wa 37. Endelea kusema nasi Bwana, na Baba uijaze nchi Baba sehemu iliyobaki katika maombi yetu ya tangu tulipoamka asubuhi Bwana, jina lako lipate kutukuzwa, penzi yako kuendelea kutimia katika maisha yetu. Unapenda wakupendao na wakutafutao kwa bidii, maana hao ndio watakaye kuona, ndio hao waliokusanyika Baba mahali palipo kwa jina lako Bwana. Ninatukuza jina lako Mungu wetu, kwa kuwa sitasema nao, bali wewe useme nao Bwana. Jina lako linalotukanwa Baba lipate kutukuzwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Amen. Basi tulikuwa jana tumeendelea na tulikuwa tukiendelea kugusa katika mama wa kwanza, na akiwa ni yule aliyekuwa mama wa wote wenye uhai, na tuliona ya kuwa mengi sana yalipata kutokea, yalitokea, lakini mlango akiwa ni yule mama wa kwanza. Sasa dhambi iliingia duniani, lakini dhambi kabla haijaingia duniani, mwanadamu alikuwa ndiyo kitu cha thamani alichokiumba Mungu katika uumbaji wa dunia na vyote vijazavyo. Mungu alikamilisha uumbaji kwa kumuumba mwanadamu na akimuumba kwa mfano na sura yake. Sasa alipoumbwa mwanadamu, aliumbwa mume na mke, walikuwa pamoja wameshikana, lakini baadaye alikuja kutengwa mwanamke kutoka kwa mwanaume ama mama kutoka kwa baba, na hiyo pia inaweza ikawa ilifungua njia kwa ajili ya yule mjaribu kupata kumjaribu mama wa kwanza na huyo mama kupatikana. Wamama ni wepesi sana kujaribiwa, na wamama wamekuwa mstari wa mbele sana kwa ajili ya uharibifu inayotokea kwenye familia, hata kwenye maisha ya watoto wao, kwa sababu ya kuwa wepesi wa kufungua mlango. Kufungua mlango ni kama kukasirika, kufungua mlango ni kama kuongea maneno yasiyostahili, ni kama kuongea sana. Wamama huongea sana, wababa wameumbwa na kitu hapa kinachowafanya wasiwe wasemaji sana, lakini wamama ni wasemaji. So katika maneno ya kusema, mara nyingi sana adui shetani hupata kupenya na kupata kushambulia. Sasa Mungu alipomfanya mwanadamu, alimfanya kwa mfano wake na kwa sura yake na kumpa mamlaka, si eti kumpa kuwa mtawala. Mungu hakumpa mwanadamu kuwa mmiliki wa dunia. Mungu hakumpa mwanadamu kuwa mmiliki wa bustani ya Eden. Mwenye kazi anabakia kuwa mwenye kazi, lakini anapomchagua meneja mtendaji, bila shaka meneja mtendaji amepewa mamlaka ya kutawala, lakini si mwenye kampuni. Mungu hakumchagua, hakumuumba Adamu na Hawa ili awafanye wawe wamiliki wa dunia. Walitakiwa wawe watawala. Dominion, to dominate, from the word dominate. Sasa sisi ni watawala, lakini sisi si wamiliki wa dunia. Umeona watu hukosea na kujifanya wao wanamiliki watu. Sisi ni watawala na viongozi wa watu, lakini mmiliki wa washirika ni nani? Ni Yesu. Ndio maana amesema wafanyeni kuwa wanafunzi wangu. Mimi nawafanya nyinyi kuwa wanafunzi wa Yesu. Nasimama lakini kama mfanyakazi anayefanya kazi aliyewekwa na Bwana Yesu, na bila shaka anayekumiliki wewe ni Bwana Yesu. Mimi sina mamlaka ya kukufukuza, sina mamlaka ya kukuadhibu, lakini Mwenye mamlaka anakuwa ni yule ambayo alianzisha hili jambo jema. Hii agizo kuu imeanzwa na Mungu mwenyewe, ameniweka mimi niwe ni mtawala. Na ndio maana kuna wakati mwingine watu husema mabaya vibaya sana huduma na wachungaji, lakini watakatifu wa Bwana, kazi wanayefanya wachungaji ni ngumu sana. Wanayefanya waganga wa kienyeji ni nyepesi sana, kwa sababu waganga wa kienyeji bila shaka wanafosi na kupata vitu kwa nguvu, lakini wachungaji wanapitia magumu sana kwa ajili ya kazi hiyo. Amina. So ndio maana anayeongea kinyume na mchungaji anaweza akapatwa na mabaya sana sana, ukiongea juu ya mchungaji ambayo yuko vizuri. Kuna mchungaji anayetenda mabaya sana, lakini kuna mchungaji hajakaa vizuri. Lakini sasa Mungu anamuumba mtu kwa mfano na sura yake, anamuumba mume na mke kwa sura na mfano wake, lakini Mungu anampa mamlaka ya kutawala. Mungu akumpa mamlaka ya kumiliki. Sisi si wamiliki wa dunia hii, ndio maana sisi ni nani? Wapita njia. Mpita njia wala si miliki hata mara ngapi? Hata mara moja. Adamu bila shaka alitakiwa awe ni mtawala wa kudumu pale kwenye bustani ya Eden, lakini Adamu akatumia kutawala kwake vibaya. Meneja ama mtawala anaweza katawala watu vibaya, lakini kumbuka, Mungu anapomweka mtu kuwa mtawala, mtawala lazima aangalie sana. Ndio maana watawala wengi walitoka kuwa watawala wakawa wamiliki na hatimaye mwishoni wakaishia vibaya. Umeona, Adamu na mke wake walijisahau, wakajisahau, wakadhani ya kuwa wao ni wamiliki. Na Adamu alivyodhani ya kuwa yeye ni mmiliki, alijikuta mamlaka ya utawala aliyepewa amefanya biashara. Amefanyaje biashara? Amemuuzia mtu mwingine. Adamu alifanya biashara na ile mamlaka aliyepewa, the dominion he was given, he traded. He already traded with that dominion. He gave it to the devil. So, watakatifu wa Bwana, mama alikuwa ni mlango wa ule utawala aliyepewa mwanadamu na uzao wake, kutoka katika mkono wa mwanadamu na uzao wake na kwenda kwa Ibilisi. Ndiyo maana unashangaa kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 30 ya kuwa Yesu anasemaje ya kuwa mkuu wa ulimwengu huu yuaja, lakini hana kitu kwake. Amepata wapi ukuu? Alipata ukuu kwa kuuziwa na mwanadamu, kwa kupewa na mwanadamu. Adamu aliambiwa hivi, unaweza pamoja na kuwa mtawala, lakini lazima mtawala amtii mmiliki. Mmiliki anaweza akaweka mtawala, lakini kuna nafasi ya mtawala na kuna nafasi kwa mmiliki. Sisi tunayo nafasi ya utawala, lakini hatuna nafasi ya kumiliki dunia. Ndiyo maana sisi ni wapita njia. Mpita njia anasafiri, wala anaposafiri, anapopita si kwake. Huko alikotoka ndio wapi? Ndio kwake. Tulitoka kule mbinguni, ndio kwetu natakiwa turudi. Lakini unaweza ukasafiri vibaya, ukakuta tena njia uliyekuja nayo ukashindwa kuirudia, ukakuta unakwenda kwenye njia nyingine. Maana unaporudi sasa njia inakuwa nyembamba sana, lakini unapokuja pia njia ni nyembamba sana. Asomaye na afahamu nini? Afahamu mambo Roho Mtakatifu ambayo kanisa. Njia uliyokuja nayo ni nyembamba, njia unayekwenda kiroho ni nini? Ni nyembamba. Lakini ile pana inayoendewa na watu wengi bila shaka ni ya upotevuni. Sasa nasema hivi, unaweza ukasafiri vibaya, hatimaye ukaharibu njia yako ile ambayo ni nyembamba, ukakuta unakwenda kwenye njia pana. Na hii ndio iliyotokea kwa mtu wa kwanza.
Unaposema mtu unasema mume na mke. Akawafanya mume na mke kwa mfano wake. Sema akafanya mume na mke kwa mfano wake. Akafanya baba na mama kwa mfano wake. Akanifanya mimi na mwenzangu kwa mfano wake. Amekufanya wewe na mwenzako na mfano kwa mfano wake. Hata kama hujaolewa, hata kama hujaoa, hata kama ulishaolewa, lakini amewafanya kwa mfano wake. Kama amekufanya kwa mfano wake, mamlaka ya kutawala amekupa. Mamlaka ya kutawala alipewa baba na mama. Mama wa kwanza alikuwa na maamuzi, baba wa kwanza alikuwa na maamuzi. Ndiyo maana Mungu aliwaambia, akimwambia Adamu, mke akiwa ndani ya damu, hajatenganishwa kutoka kwa damu, ya kuwa usile katika matunda ya mti huu. Nani? Mtu aliyefanywa kwa mfano wake. Mtu ni nani? Mume na mke. Mtu ni nani? Mume na mke. Akafanya mtu kwa mfano na sura yake. Akawapa mamlaka ya utawala, akawafanya ili watawale. Akamfanya mtu ili watawale. Mtu huyu kumbe ni dude lililobeba mbili kwa moja, limebeba mwanamke, limebeba na mwanaume ndani humo humo. Sasa hata alipokuwa anaambiwa mtu ya kuwa usile katika matunda ya mti na mema na mabaya, maana utakapokula hakika utafanya nini? Utakufa. Utakapokula hakika utajitenga nami. Kifo aliyekuwa anaongelea Mungu ilikuwa ni kifo cha pili, ambao ni mtengano wa mwanadamu na Mungu. Kifo cha pili ambao ni mtengano wa mwanadamu na Mungu, ina maana mwanadamu akitupwa motoni, ndiyo iliyeanza. Walipokula katika matunda ya mti wa mema na mabaya, bila shaka walitenganishwa na Mungu. Mungu anasema mtu naye amekuwa kama sisi na tumtoe, maana amekuwa kama wao, maana amekuwa na maamuzi sasa, anaweza kaamua sasa kuchuma hata alichokatazwa. Ndio maana maarifa yale alikuwa ni ya kufanya wawe na mamlaka. Sasa mamlaka ni ya Mungu, umeona? Mamlaka ni ya Mungu, na ndio maana sisi kama watawala, Mungu, Adamu alitawala kutokana na agizo la Mungu. Nani? Kiongozi anatawala kutokana, kiongozi wa nchi anatawala kutokana na nini? Katiba ya nchi. Katiba haijatengeneza yeye. Katiba ilitengenezwa tangu nchi ilipopata nini? Uhuru. Ina maana katiba imeboreshwa tu, lakini mtawala anaweza akatoka kwenye kutawala kutokana na mapenzi ya katiba ilipotengenezwa. Mwanadamu anaweza katawala nje ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana Adamu anaambiwa kuwa tawala wanyama hawa, anawapa majina. Alikuwa anawapa majina kutokana na maelekezo aliyepewa na Mungu. Nimewaumba hawa, wape majina. Nimeumba ndege wa angani, nimeumba, wape majina. Nimeumba samaki wa baharini, wape majina. Nimeumba hawa wanyama, wape majina. Lakini aliyekuwa na hati miliki ya kumiliki vyote vilivyoumbwa alikuwa ni Mungu, hakuwa ni Adamu. Adamu akawa ni mfanyakazi aliyechaguliwa kuwa mkuu, akajitwaulia kuwa ni mmiliki, hatimaye akauza shamba. Ndio maana sasa mtoto anapopata kiti cha urithi ni cha kwake, cha familia, cha kwake, cha familia. Kazi yake inatakiwa iwe nini? Kuitunza. Adamu alitakiwa kuitunza, kuitisha, kuitawala bustani ya Eden, wala alitakiwa sio kuiuza haki ya utawala. Hakutakiwa kuuza utawala, alitakiwa aitunze na aitumie ule utawala aliyepewa na Mungu. Lakini kumbuka, huyu ni mtu. Ina maana unaposema mtu unasema mama na baba wa kwanza, unasema mume na mke, unasema mwanamume na mwanamke wa kwanza. Sasa watakatifu wa Bwana, mtu anajikuta Ametumia utawala vibaya. Ndio maana hata makanisani huko utawala vibaya, hata kwenye familia mama anaweza akatawala vibaya na akawa ni chanzo cha mabaya. Inawezekana baba akawa chanzo cha mabaya, inawezekana watoto ni chanzo cha mabaya. Sasa uwe makini kabisa, mlango mkubwa sana kwenye familia, mabaya. Mama ni mwepesi sana mama kuongea maneno 100 kidogo. Katika maneno hayo ya kweli akawa mawili, 98 yote akawa ni ya uongo na akawa ni mlango wa nini? Wa adui shetani. Hebu nikuulize, unadhani Adamu alipopelekea matunda alikuwa yule mwanaume alifungua mdomo wake na kuanza kuing'ata kula tu? Ipo maneno yaliyomuingia kwenye moyo wake akafunguka, kwa sababu aliambiwa ya kuwa itishe, itawale, uimiliki, lakini miti hii yote kasoro hii hapa, hii usile, ukila hakika utajitenga na mimi. Maana walipokula hawakufa kifo cha kimwili. Kwanza Adamu alikuja akaishi miaka zaidi ya 800, zaidi ya karibu 930, lakini kifo iliyofuata ilikuwa ni mtengano kati ya mtu na Mungu. Mungu akamfanya kwa mfano wake, lakini alivyokwenda kinyume, alivyochukua hati miliki, akawa ndio mmiliki sasa. Akaamua sasa kuanza kuuza mamlaka aliyepewa. Bila shaka akafukuzwa kazi, akafukuzwa kazi ya kuwa mtawala, akafanya Eden kazi ya kuimiliki kazi. Umeona, alitolewa mpaka kula katika matunda yaliyopandwa kwenye bustani ya Eden, kasoro ile moja. Akaambiwa sasa utoke nje ya bustani ya Eden, ulikuwa unakula kwa ulaini, sasa nenda ukafanye nini? Nenda ukalime, ulime mwenyewe upande na ule mti wa mema na nini na mabaya, ule mwenyewe huko nje. Tokea ni nini? Tayari mahusiano ikavunjika kati ya Mungu na mwanadamu, na tayari kuanzia wakati huo mtawala wa dunia mpaka sasa hivi amekuwa ni shetani, lakini mmiliki wa dunia amebakia kuwa nani? Mungu. Mungu amebakia kuwa ni mmiliki anayemiliki dunia, lakini ile kazi aliyemuumbia mwanadamu ya kutawala pamoja naye, sasa hivi shetani ndiyo anayejaribu kutawala na nani? Na Mungu, lakini utawala wake umejaa figisu figisu, umejaa uongo uongo. Ndio maana shetani hawezi akafanya vitu vilivyonyoka, anafanya vitu vilivyopinda. Ina maana kuna nguvu inayotawala watu vibaya. Ndio maana hata kazini, unachokiona kinachotokea kazini sasa hivi, hata kwenye utawala, angalia dunia yote, tawala zote, nchi, mfumo ya nchi ni mfumo iliyoanza kwa Mungu. Adamu, ukisoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza, ukija kwenye unaona sura ya pili, Adamu alisubiri kutoka kwa Mungu. Si eti Mungu aliumba wanyama alafu akanyamaza, Adamu ndio eti akaibuka tu niwape majina. Hapana, aliambiwa Bwana, haya hapa, wafanye nini? Wape majina. Mamlaka aliyepewa ya utawala. Lakini kutawala nini? Mungu hufanya kazi na kitu kilicho bora. Katika uumbaji wa kuanzia siku ya kwanza, Mungu anaumba nuru siku ya kwanza, anatenganisha na giza. Siku ya pili Mungu anaumba anga, analiita mbingu. Siku ya tatu anaumba nchi kavu, bahari pamoja na mimea yote. Siku ya nne anafanya mianga katika anga, anaumba jua, mwezi na nyota. Hatimaye hiyo inakuwa ndio mwanzo wa majira na nyakati. Umeona? Lakini siku ya tano anajaza anga, anaumba ndege wa angani, anajaza na bahari, anaumba viumbe vinavyokaa ndani ya maji. Siku ya sita Mungu anaanza kwa kuumba wanyama wa kufugwa na wa porini, anaumba na kila kinachoenda juu ya nchi, kinachotambaa juu ya nchi kwa mfano wake, alafu kwa jinsi yake. Alafu Mungu Anamalizia uumbaji kwa kumuumba mtu. Ina maana mafanikio makubwa ya uumbaji ilikuwa ni kuumbwa kwa mtu. Sema mafanikio makubwa katika uumbaji ilikuwa ni Mungu kuniumba mimi kwa mfano na sura yake, nami narudi kuwa mfano na sura ya Mungu. Uumbaji wa shetani aliyedanganya, aliyechaguliwa kuwa ni mtawala na akamuuzia utawala ule, tumeletewa mwanadamu wa pili ambao yeye ameinunua tena kutoka kwa shetani ule utawala na kutupa sisi tunayempokea na kumfanya kuwa anayekaa ndani yetu, naye akiwa ni uzao wa mama wa kwanza kwa wote wenye uhai, na katika jina la Abeli wa pili, na mtu mmoja aseme amen. Umeona ya kuwa aha, kumbe mwanaume na mwanamke walikuwa ni watawala. Maana hakuandikwa ya kuwa mwanaume peke yake atakuwa mtawala. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale. Nini ina maana wakatawale? Maana kumbe mtu hakuwa mtu mmoja, mtu alikuwa wangapi? Ndio maana kwenye utawala si tena mtu, bali wakatawale. Maana ikasemekana atawale, maana yake nilikuambia usifanye nini, usile. Lakini kwenye habari ya kula, ina maana aliambiwa nani? Aliambiwa mtu yule. Maana Mungu sasa baada ya kuwatenga anamuuliza yule mume ya kuwa, je, uko wapi? Nimejificha. Nani amekuambia uuchi? Ama umekula? Si mmekula. Umeona sasa? Sasa kinachotokea ni nini? Mwanamke alikuwa ni chanzo. Ndiyo maana mama aliyopo katika Kristo anaweza kuongoza vizuri sana familia, anaweza kuongoza watoto wake vizuri, anaweza kuongoza nyumba yake vizuri, anaweza kuongoza hata kama ni kazini ama kwenye biashara vizuri. Lakini wacha nikwambie, hakuna watu wabaya kama ni viongozi, kama ni mwanamke asiyemjua Kristo. Wamama wanayekwenda kujifungua, nimewahi kuomba na mama wanasema kwa mchungaji, niombee ninapokwenda kujifungua nizalishwe na nani? Na baba, si mama. Nimewahi kuambiwa mara nyingi, niombee ninapokwenda kujifungua nisianguke kwenye mkono wa mama, nizalishwe na nani? Na mwanaume baba, maana wana huruma. Lakini mama kwanza atakuangalia, ataona unamsumbua, anaweza akakutemea hata mate. Wewe naye na uoga uoga wako tu atakutemea mate. Lakini mimi sinasikia uchungu, nataka kujifungua. Mimi nimekuja kwako, wewe ndio daktari. So wamama, wewe angalia hata kwenye gari, utakuta mama amebeba mtoto amesimama, wamama wote wamekaa, hakuna anayemuonea huruma. Lakini utaona mbaba mtu mzima kabisa, mzee, na kafimbo anamwambia mamangu kaa hapa, mama kaa hapa. Amesimama, lakini wamama wote wamekaa wanaangalia tu. Nini? Lazima tuulize kwa nini? Kwa nini nasema hivi? Lazima wamama waumbwe tena upya kupitia neno la Mungu, kupitia Kristo Yesu. Lazima wazaliwe mara ya pili ili kuondoa dosari iliyokuwepo tangu mwanzo. Dosari hizo zinaweza zikaendelea mpaka kwenye mahusiano yetu na ya karibu mahusiano yetu. Mama akikaa vizuri, akiwa na hofu ya Mungu, watoto bila shaka, hata kama wanasumbuka, ipo siku watakaa vizuri. Ni kama mkulima anayepanda mbegu, hapandi na kuvuna siku hiyo. Mkulima anasahau na kusahau, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hatimaye zinaanza kubeba kama ni mahindi. Baadaye anasema Bwana, hebu nipeleke limbuko kwanza. Baadaye angalau anaanza kuvunja vunja vunja mahindi, anaanza kuchoma, anaanza kuchemsha. Ah, jamani msichemshe sana, maana nasubiria angalau tupate na nini, angalau ya kusaga yakauke huko shambani. Lakini mama mema akapenya kupitia mama, mama kupitia mama. Ndiyo maana tunahitaji kuomba kwa ajili ya mama. Sema, ninahitaji kuomba kwa ajili ya mama na mama zako, ili mabaya yote yaliyepenya Kupitia mama yapate kuondoka. Maneno mengi aliyoongea mama na yakaleta mabaya kwetu. Baba wa rehema, na yabatilisha maneno yale na kuyaondoa. Ninafunga kinywa cha kusema sana iliyetoka kwa mama na kufuatilia watoto yaliyetufuatilia sisi kama tu uzao wa tumbo la mama, uzao wa tumbo la mama wa mama, uzao wa tumbo la mama wa mama na mama. Mdomo unayechonga sana, mdomo unayesema sana hata watumishi, mdomo unayetukana sana, mdomo inayesema isiyokaa vizuri. Ninaumba mdomo kwa wamama wote. Kila mama aumbiwe mdomo mpya, kila mama aumbiwe mdomo inayekuwa ni ushuhuda wa Kristo, na kila mdomo bandia, kila mdomo bandia aliyeumbiwa mama yangu na mama zako, na tukairiki, ninajitenga nayo, naitenganisha nayo ndugu zako, natenganisha nayo wadogo zako kwa jina la Yesu. Na Bwana utuumbie mdomo mpya katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Wamama wasemaji si wasemaji? Wasemaji sana, wasemaji sana, na wakianza kusema wakigafilika hawajitawali, wanatawaliwa. Alikamatwaje mama wa kwanza wote wenye uhai? Kwenye maneno, kwenye maneno alikamatwa kwenye maneno, maana alianza kutoa maelezo akaingiza na uongo. Tumeambiwa tusiguse. Ah, wewe unaitwa nini? Mimi naitwa Eliza. Kumbe yeye anaitwa nani? John. Umeona? Najua hapa hata nyinyi katika ujana wenu mlikuwa na majina tano kidogo. Enzi za ujana. Kama kuna watu wanayejipachikaga majina sana ni wadada na wamama. Amina? Mama hawi na jina moja ama mbili ama tatu. Bila shaka hata wewe unajua kabisa kuna majina yako mengine wachache, lakini wengi leo akienda huku anasema mimi Jeni, Jeni. Hata waliokaa katika Kristo wa mama wa dada, na anaposema mama anasema mpaka wadada ambao hawajaolewa, majina yale uliyejipa. Wewe unajua nani aliyesema ndani yako ya kuwa unaitwa Jeni? Ulishafuta hiyo jina la Jeni? Siku nyingine ukaenda ukasema wewe unaitwa Priska. Unajua aliyesema jina lako la Priska? Unajua aliyekubatiza hiyo jina? Iko roho. Umeenda siku nyingine sehemu nyingine, mimi naitwa Maria. Mimi naitwa Maria. Ndio Maria, Maria, Maria. Nasema hivi, utakapokwenda magotini yafute majina hayo. Haleluya. Hukutaja wewe, ndiye alikuwa anatoka tu pasipo wewe kujua kwenye kinywa chako, lakini alikuwa na maana. Ni kweli si kweli? Mimi nasema ukweli, maana si mimi nasema, bali ni yeye. Hata mama yangu najua katika ujana wake atakuwa alikuwa na majina mengi. Tuyafute tusiyafute, ya kwako sutafuta mwenyewe ama tuyafutie hapa hapa. Hata mama yangu najua alikuwa na majina ambayo alisema ya uongo sehemu nyingine. Hii ni desturi, hii ni desturi. Wewe jina lako moja kati ya majina uliyejipa enzi za ujana wako, enzi za ujinga, si sasa hivi. Hebu nione anaweza akasema, ambayo yuko tayari kusema jina uliyejipa uliyesema nao uongo mahali ya kuwa mimi naitwa mtu fulani. Bina Amina, lakini si jina lako. Umeona, aliwahi kusema mahali Amina. Mungu akubariki sana, nami naifuta hapo hapo kwa jina la Yesu. Kama ilikuwa ndio njia. Kuna wakati mwingine tunaombewa tupone, kumbe kuna kajina, maana ulipokea mwenyewe ukasema, maana kila mmoja ametekwa kwa maneno ya kinywa chake. Ukiona imesemwa hapa na ikachukuliwa muda, ina maana inawezekana huo ni mlango, maana si kila mtu ametekwa kwa maneno ya kinywa chake. Yeye alikuwa anaitwa Amina. Dada mwingine Asira, Ansira, Neema, Glory. Tupige Bwana makofi makubwa. Umeona? Roho Mtakatifu aseme kitu hapa bure pasipokuwa. Na ndivyo mama yangu alivyo. Ndio maana tunataka tuombe. Hata mama yangu na mimi alikuwa na majina hata 10 kidogo.
Wewe hujawahi hujajua jambo hilo? Mimi sijawahi kuiongelea hapa, katika uchungaji wangu sijawahi kufunuliwa na nikaongea. Leo ni mara ya kwanza. Wewe Helen. Dada Helen huyo hapo. Wewe? Oh, hukutaja hata moja. Kubarikiwe sana. Ehe. Janet, na ule mdogo Janet. Wewe? Violet. Du. Ehe.
Mimi nimesahau ila.
Ulikuwa bila shaka kila mwana mama alidanganya jina. Moja kati ya 10 si mbaya, moja kati ya 100. Ehe. Evelyn, Eva, ehe.
Nani?
Eh.
Unapenda kusema mimi
Sekibi? Lakini ilikuwa sahihi ama ilikuwa sahihi? Inakuja, umeona, si eti umejipanga, inakujia na ukosei, unarudia pale pale. Yaani si eti unamepanga eti mimi nitasema uongo. Umeuliza mahali umekuta umeshaibuka tu fulani. Ulikuja panga, lakini hata mtu akija kuuliza baadaye, dada Helen, Helen.
natoka hapo hapo.
Ukumbuke, mtu akija kuuliza tena Helena, Helen. Mbona sasa nini? Chochote kinachosemwa na kinywa chako pasipo wewe kujipanga na kutaka, inasemwa na muovu. Ndio maana ndio yako na iwe ndio, hapana yako na iwe hapana. Zaidi hapo inatoka kwa nani? Mtu hapangi uongo. Uongo inajitunga yenyewe ndani na yaani inatungika, sio mchezo, inanyoka sana. Ndio maana nasema hivi, watu wa Mungu, lisemwalo Waswahili nasema lipo na kama lipo lacha. Nasema hivi, Roho Mtakatifu anaposema kitu bila shaka ipo. Hebu tuombe leo. Najua ya kuwa wewe ulijua ya kuwa ilikuwa kawaida. That was not normal. It wasn't normal at all. Ilikuwa na mpango wa adui shetani. Milango iliyobaki kwake inawezekana ya majina. Hilo jina, mwenye jina saa nyingine alikuwa ndani yako anasema amina. Ehe. Sio mbaya hiyo, ulikataa maana ulijua maana yake ni mbaya. Bila shaka hofu ya Mungu ilikuwa ndani yako, si mbaya. Lakini tunachokisema ni kile ambacho umekwenda mahali watu wapo, ama umekwenda safarini mahali, si sehemu mbaya, alafu watu wanauliza jina, unakuta tu mimi Abigaili. Ukienda kuangalia hakuna hata aliyekuita mama yako ama baba yako aliyekuita Abigail. Ina maana hiyo Abigail imetoka kwenye kinywa chako. Kinywa hiyo nani kasema? Tayari. Uongo mmoja umetosha kufungua mlango. Uongo uliofungua mlango kwa mama wa kwanza ilikuwaje? Tumeambiwa tusile wala tusifanye nini? Je, waliambiwa wasiguse? Aliambiwa asile, atakapokula hakika atakufa. Lakini tumeambiwa tusile wala tusiguse. Kutokugusa ile uongo ndio iliyeleta nini? Ndio maana katika maneno ya mama, jihadhari sana ili kinywa chako isifunguke kwa ajili ya kutaja mabaya. Mimi watu ndio wanakuita, wewe unajiita. Mtu anayekuita jina usifanye mchezo. Kuna mtu anaweza akupa jina, unakuta jina fulani hata baya linaanzia kwa mtu.
Linapoanzia kwa mtu, mtu huyo kinywa chake kikoje? Kikoje? Ndio maana bibi anaanza kupa jina la ajabu ajabu, jina hilo linaanza linaota, linamea, linakuwa. Majina yaliyotoka kwa mabibi ama baba ama mtu fulani. Nasema haleluya, tunayo mama, tufute na uongo uli asili yake iliyotoka kwa mama na mama zetu. Tutapitia Biblia, tutaona tabia ya kila mama, tutaona matokeo ya kila mama, tutaona wamama walioolewa, tutaona wamama ambao kuolewa, tutaona wamama waliochelewa kupata watoto, tutaona tabia za wamama kwenye Biblia. Utastajabika. Tutaona mpaka tabia ya yule nani, yule mama wa makahaba, yule babe. Tutamtazama na yeye tumuone ya kuwa je, yeye alikuwaje? Naamini kabisa kuwa tutakapomuona utastajabika. Alafu taomba, utakuta mambo yanaanza kukaa vizuri kwenye maisha yako kama mwanamama. Hata mimi nayo ndugu, mama na wamama wako kwenye familia na ukoo, ninahitaji kuyaombea. Kabla tujaomba, nani mwenye swali? Nataka tuombe. Kabla tujaomba, nani mwenye swali? Wakati wa inuka juu ili tuombe. Nasema hivi, Mungu ni mwema, jicho lake huona hadi siri. Ndio maana kila kilichofichwa chini imeandikwa kwa Bwana ataiweka bayana juu ya dari. Nani mwenye swali? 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 Amuna neno, nataka tuombe. Bila shaka kesho tutakamata majina ya mama ama mama zetu, akina bibi, majina yaliyotuunganishwa nayo lakini ni mabaya, ama jina iliyotolewa lakini mabaya. Moja ndio hiyo hapo jina, moja ndio hiyo hapo jina. Haya, hiyo hapo ni moja, ni jina hilo hapo jina. Nadhani Mungu amekujibu, mimi sijakujibu. Jina hilo umeshajibiwa pale. Na tukienda tukikamata katika majina, mama yangu kule kijijini atapona, ndugu zako watapona, wewe utapona. Hakuna jina la kitu ni kitu. Wewe unajiita Helen, unajua maana ya Helen? Saa nyingine kwenye ukoo wako au ukoo wa mama palikuwa na Helen, palikuwa na Helen. So Helen yuko ndani yako. Helen, Helen, kumbe yule yule Helen ambaye alishaka kufa. Rafiki yako akugei jina.
Hilo jina linafahamika kuliko tabia.
Ana nguvu gani akupe jina rafiki yako wa kiume alafu iwe jina ifahamike kuliko majina yote? Ana mamlaka gani yeye? Ametoka kwenye ufalme gani yeye? Mwana ufalme huyo. Na jina hilo yeye alipokea, ulitakiwa muulize maana ya jina, naye alisikia mara ya kwanza kutoka wapi? Nilipewa kisa moja ambao baba moja, kuna mwanamke ambao alikuwa analewa naye, alafu mwanamke huyo alipokufa, alafu anazaa mtoto wa kike, alafu anampa jina yule mwanamke. Ushamtwika mtoto wako ulevi moja kwa moja. Tutaifuta sasa hivi. Jina ndio ile pale inapona pale chini. Jina linapona pale chini. Hiyo ni jina. Iko nguvu kwenye jina. Jina niliyepewa sikupewa rasmi na bibi mzaa baba. Si eti nilivyozaliwa nilipewa jina la babu mzaa baba, lakini yeye bibi mzaa mama ambao sasa ni marehemu alikuwa anaenda na hilo jina, anaenda na jina la mume wake. Ilinitesa kweli kweli mpaka nilipokuja kujitambua na kulifanyia kazi majuzi tu baada ya kuokoka. Lakini yani tabia za yule bwana zilinivaa asilimia zaidi ya 1000. Naambiwa kuwa mtu mwenyewe Alikuwa akishalewa hawezi kukaa chini, anakwenda kutembea pige watu. Lakini alipopiga piga watu alipotea, wala hata kujulikana alikufa wapi. Unavyopiga watu upigwi. Unavyoombea watu vibaya uombewi vibaya. Unavyokata watu shingo ukatwi shingo. Ndio maana Yesu akamwambia Petro hapo, rudisha panga yako, maana auaye kwa panga. Tutaangalia hiyo. Je, aliyosema hiyo Yesu, je, Petro alikufaje? Nitakuja hivyo. Nitakuja hivyo alafu uone mambo.
Rama alipoongea hapa akanikumbusha. Mimi nakumbuka nikiwa chuo ile mambo ya group discussion ile, kuna kaka moja akasema, wewe unaitwa Suma. Nitakuwa nakuita Sumaia, Waislamu tunaita Sumaia, kwa hapa ananiitaga Sumaia.
Kajini yako. Kajini ya Sumaya. Maana majina ya Kiislamu yanaunganika na imani ya kutoka huko, au sio? Umewahi kusikia jina anaitwa John? So imani ya kutoka upande wa pili inaenda hivyo. Ndio maana kila kitu mtu anachokitamka, kwa nini ataje na hiyo imani nyingine? Kwa nini ataje na hiyo imani nyingine? Yeye atoka kwenye hiyo imani. Njoo nikuombee siku moja kwenye tukio hilo uone kitakachotokea. Utajua kabisa kuwa alipokuita Sumaia hiyo, sijui Sumaya
Wa kwanza kufa kwa ajili ya Uislamu.
mwanamke wa kwanza. Umesikia? Umesikia hiyo? Hebu nikuulize, baada ya kutoka huko shuleni ambao mlikuwa na discuss, wanaume waliokuwa wanakuja kwenye maisha yako walikuwa akina nani? Pigia Bwana makofi makubwa.
Na mmoja alisema yeye kubadilisha dini wewe nitafanya sherehe kubwa sana. Alisema akifanikiwa kubadilisha dini kwa Uislamu.
Sasa umeona sasa kinachotajwa kinapandikiza kitu kwako, maana jina la kitu ni kitu chenyewe. Jina la Mungu, Mungu maana yake muumbaji, aliumba vyote, Elohim. Yehova, jina la agano, Mungu mwenye agano, Mungu mwenye ushirika.
Mwanangu wa pili anaitwa Edna. Jina alikuwa jina la lugha Kushabiwa.
Kukusabiwa.
Kushabiwa. Nikasema mwanake nini? Akasema wakuombewa. Nikamwambia babake hapana, mimi sitaki. Kwa nini mwanangu awe akuombewa? Yaani tulibishana naye sana. Sasa ikawa wakati anakuwa kilo zake badala za kukua zinapungua. Mpaka afikia sehemu kila mwezi lazima awe anakohoa na kuingia dawa ya kifua. Ndio nikaamua nimpe dawa hii tena na hilo jina silitaki. Nikaendelea la jina la jina mpaka sasa hivi.
Umelisikia hilo? Kwa kuombewa itakiwa kila wakati,
Ila yule wa kwanza Eliza alizaliwa siku ya kwenda nao, wakamuita jina la kupendwa, na ikatokea kweli anapendwa, kana mtoto anapendwa, hata kwa ni dada anapendwa.
hata shetani atampenda sasa. Maana si kila mtu akupende, na mganga atakupenda, na mtu yeyote atakupenda, si
Yaani kama ukimuita hilo jina akiwa na wenzake, ile mwenzake akimuita yeye ndo anamuita ile jina yake, anamuita. Yaani anakuwa hataki, yaani anagombana naye hataki.
kwa sababu moyo wake hauna amani. Mtu huwa anaona fahari kwa ajili ya jina lake. Kuna mtu ambaye anakataa jina lake, ndio maana hakuna anayekataa kabila lake. Kila mtu anaamini, utakuta kila mtu na kabila yake ya mimi Muhindi, sijui Pateli. Yaani anapenda kabisa, Pateli mimi. Yaani Mfilipino anapenda yaitwe Mfilipino. Makonde anapenda aitwe mimi Makonde bwana. Mnyalukolo anapenda aitwe Mnyalukolo. Ukiona Mnyalukolo anayejificha huyo sio Mnyalukolo original. Amina. Kila mtu hawezi Akakataa kabila lake. Kila mtu anapenda jina lake. Kuna wengine majina yao ni matusi, lakini wanarudhika nayo. Mtu anaitwa Tabu, anakuwa nayo. Mtu anaitwa Shida, mtu anaitwa Balaa. Balaa. Sasa wewe balaa, huyu balaa, wewe neno tu balaa. Ndio maana nasema hivi, hayo majina fuatilia kwenye ulimwengu wa kiroho uone hiyo balaa, balaa lake.
Baraka.
Ndogo wako baba yake ana majina mawili. Haleluya. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, sipingi majina. Yesu akapewa jina, ataitwa nani? Yesu, maana yeye ndiye atakayefanya nini? Atakayeokoa wanadamu. Yesu. Nuhu, kwa sababu huyu ndiye atakayetuokoa na nchi iliyelaaniwa. Hivyo hivyo wewe, je, jina lako? Jina lako. Ndio maana katika kuokoka tunapata jina jipya. Wokovu wetu unatupa jina jipya. Ndio maana baraka zako zipenye katika jina jipya la kuwa Kristo mdogo. Haleluya! Maana yake Mkristo. Haleluya! Mtu mwingine nataka niombe, mbona umeanguka? Mbona ulianguka dada? Jina Hope ni bibi Mzanzibari. Mzanzibara.
Lakini mtu ambaye ana mapepo,
Ana mapepo sana.
yaani hata kwenye msiba akienda, yani sana wakati anafukuza, haendagi msibani wala kanisani, yaani kwenye mkusanyiko wa watu.
Anawafukuza. Akienda na waona, akiwaona na watimua. Baba akakubadili eti. Lakini Kahope alikuwepo. Njoo chini ya msalaba tuingoe Kahope. Tuingoe rasmi, amina. Maana tumng'oe rasmi ndio yeye anang'oka mwenyewe Hope. Hope ing'oke, ng'oke. Ng'oke. Hope ing'oke leo. Bwana leo ameing'oa rasmi. Sema ng'oka. Ng'oka.
Woka.
Jina la Hope ng'oka. Ing'oke na majini, ing'oke na mashetani, ing'oke na mabaya yote. Kuanzia leo itwe Juliet. Jina aliyekupa baba Juliet, na tunaitakasa na Juliet. Haleluya. Isije kawa na baba naye aliokota kwenye makopo. Sema Baba, katika jina la Mungu, katika jina la Muumbaji.
Katika jina la Muumbaji.
Muumbaji umeturudisha hadi uumbaji, jinsi ulivyomfanya mtu kwa mfano wako na sura yako, na wewe ukiwa na muunganiko ya Utatu Mtakatifu, Baba na sisi ulitufanya kwa muunganiko inayojulikana kama mtu, na ukatupa mamlaka ya kwenda kutawala.
Muumbaji lisha uumbaji, jinsi ulivyomfanya mtu kwa mfano wako, na wewe ukiwa Baba ulitufanya muunganiko unaojulikana kama mtu ukatupa
Baba na mama wawe watawala na watoto wao. Mimi ni mtawala, lakini utawala wako, utawala wangu ilichukuliwa na baba wa kwanza na mama wa kwanza na kumuuzia adui shetani, naye shetani akachukua utawala wa dunia wote. Ndiyo maana Ibilisi anaitwa mtawala wa ulimwengu. Lakini Adamu wa pili akaja duniani, naye akainunua kutoka mkononi mwa yule Ibilisi na kuwapa wale wanayempokea kuwa ni watawala. Nimepewa utawala, imenunuliwa na kukabidhiwa mimi utawala. Ninapokea utawala, ninapokea utawala, mimi niwe mtawala. Na Baba, ninafuatilia jina iliyotolewa na Adamu wa kwanza. Inawezekana mama ama mama zangu, baba ama baba zangu walivaa viatu ya Adamu wa kwanza ya kutoa majina, lakini Adamu alitoa majina kwa mapenzi ya Mungu, si kwa Ibilisi. Ndiyo maana inawezekana mama akatoa jina, mama zangu akatoa majina, lakini majina yaliyounganika na yule mtawala wa dunia. Baba akatoa jina ama mababa wakatoa majina yakiunganika na yule mwovu. Inawezekana baba na baba zangu waliunganika na baba wao mwongo, Ibilisi aliyekuwa mwongo tangu mwanzo. Baba wa rehema, tazama kwenye familia yangu na ukoo wangu, inawezekana iliuzwa kwa adui shetani. Majina ya watoto ikawa ni majina yenye muungano na utawala wa giza, yenye muungano na ufalme wa giza. Jina la mababa zangu, jina la baba yangu, jina la zangu, jina la mama yangu, inawezekana iliunganika katika ufalme wa giza. Inawezekana baba na baba zangu walisema uongo wakitaja majina yao, lakini mashetani taja majina hayo ndani yao. Inawezekana mama zangu na mama alisema uongo katika kutaja majina yake, na majina taja ikawa na muunganiko na Ibilisi. Inawezekana nilisema uongo, kumbe kuna roho iliyetaja jina ndani yangu ikanipa jina liyekuwa ni mlango wa upenyo wa mabaya, upenyo wa mlango wa mabaya kupitia majina aliyepewa mama, aliyejipa mama wa kusema uongo, roho iliyesema ndani ya mama, roho iliyesema ndani ya mama zangu, roho iliyesema ndani ya baba na baba zangu, roho iliyesema ndani yangu ikanipa jina, na sikujua maana ya jina, ikawa ni mlango aliyetengeneza ndani yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha ya mama na mama zangu, ndani ya maisha ya baba na baba zangu. Ninafuatilia jina, ninafuatilia majina, maagano kwenye majina, maagano kwenye majina, nuksi kwenye majina, vifungo kwenye majina, balaa kwenye majina, Baba, mabaya kwenye majina. Ninafuatilia Baba na kuyadhihirisha mabaya hayo kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Yesu kabla ya kuzaliwa, wakati natolewa unabii na malaika Gabrieli akasema mtoto atakayezaliwa ataitwa Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu kwa ajili ya Mungu. Ninafuatilia jina aliyepewa mama na mama zangu, jina aliyepewa mama na mama zake, jina aliyepewa baba na baba zake, muunganiko wa jina la ukoo tunayetumia, la baba ninayetumia, jina la mume ninayetumia, jina lolote niliyepewa na mtu yoyote, ama shuleni, ama kanisani, ama shuleni, ama kwenye muunganiko wa watu, aliyenipa jina la muunganiko na majini, muunganiko na mashetani, muunganiko na ufalme wa giza. Mimi nafuatilia majina, kila jina lenye agano na vunja agano hilo kwa jina la Yesu. Agano kwenye jina navunja kwa jina la Yesu. Kila jina niliyepewa, majina tuliyepewa, majina tuliyejipa wenyewe. Inawezekana niliropoka kwa kujua ya kuwa jini ama pepo likitaja jina ndani yangu ikasababisha mlango. Natafuta milango yote ya majina na yafunga milango ya majina, na yafunga milango ya majina, majina yaliyojitokeza kwangu baada ya kuwa na majina yangu, nikayataja majina hayo katika jina la Yesu. Ninafuta majina hayo kwa damu ya Yesu, nafuta majina hayo kwa jina la Yesu. Futa majina kwa jina la Yesu. Futa majina kwa jina la Yesu. Nafuta majina yote, jina la kwanza, jina la pili, jina la tatu, jina la nne, jina niliyepewa ikaniunganisha na pepo ama mapepo ama majini, majoka na mizimu ama roho chafu, ikaniunganisha na ufalme wa giza. Mimi nafuatilia majina yote na yatakasa kwa jina lipitao majina yote, na yatakasa kwa jina la Yesu, na yatakasa katika damu ya Yesu, na yachovya majina yote katika damu ya Yesu, navunja maagano yote na manuizo yote yaliyonuiziwa na kuunganisha na kafara, kila kafara iliyotolewa katika majina niliyepewa, niliyejipa mwenyewe kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana sasa. Unajua hayo majina yale unayoyakumbuka uyavunje Uyaharibu haribu katika jina la Yesu. Kila jina niliyepewa, majina yote niliyepewa, upande wa mama na mama zangu, majina yote niliyepewa, baba na baba zangu, majina yote niliyepewa, ama shuleni, ama sehemu yote ya mchezo, ama kwenye mziki, ama kwenye starehe yote, ama chuoni, ama mahala popote, jina iliyounganika na mabaya ninafuatilia kwa jina la Yesu, ninafuatilia kwa jina la Yesu. Nafuatilia majina hata ya mama na mama zangu, majina ya mama zangu ya kama endeberia takapa yando na kapa na makama endebereberebe kemonama indororokoto na kapa yandeberebe raba baba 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 ya baba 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 yandeberia bakapa endokatana makama onda baria bakama ekemona mashande beriamba indororokoto na kama nikitakasa kinywa chako iliyetaja jina lolote kwako ama iliyempa mtu yote jina. Inawezekana mtu huyu ndiye aliyetoa majina, lakini mapepo aliyopo ndani yake, inawezekana mashangazi ama ndugu zake, ama jina aliyetajwa na bibi, jina aliye baya, majina aliyekuwa na maana ya mabaya na kuzalisha mabaya na kusababisha mabaya. Nami na kuliko majina yote naitumia Baba kuyafuta majina yote ya mabaya na milango iliyosababishwa na majina ya mabaya, na yafunga kupitia jina lipitao majina yote. Nikepo na makapa indeberia pakapakapa yando na makapa beria tokotonekemo na mashangaba yandeberia bakapa lindokoto na kama, hata kwa watoto wangu, hata kwa ndugu zangu, hata upande wa mama ndugu, hata upande wa baba ndugu, yatabakapa na familia yangu Bwana, ndeberia bakama katika uzao wangu, rindeberia bakapa rindokotonekemo rinda baria pakapa na mashando nama endeberia barabakapa rinda baria tokoto na kama beria barabakama nama endeberia barabakapa rindeberia tabakama na mashandebe rindokotonekemo na mashandaba ria bakapa na mashando nama. Hata mama zetu wa kiroho waliyemwacha Mungu, hata baba zetu wa kiroho waliyemwacha Mungu, hata mama yoyote niliyemuita naye akaleta mwanangu akanipa na majina, majina hayo yakatoka kwa kinywa cha shetani, yakatoka katika muunganiko ufalme wa giza, ninajitenga nao kwa jina la Yesu. Keponama yandibiria takapa ritabakapakapa yandunamanamakapa yabariabakapa na mashandunama endibiria bakapa nama. Gusa kila mmoja Baba, nenda katika mlango Baba iliyekaa katika jina, majina waliyejipa, majina waliyepewa, majina yote, hata waliyepewa katika ndoto, hata waliyepewa katika Baba wa rehema giza, ulimwengu Baba wa roho yandekeporatakapa rindeberia bakapa, namtenganisha na jina, namtenganisha na jina rinda bariaba randa bakapa, namuita jina la Kristo rindororokoto na kama Kristo mdogo riada bakapa yando na makapa rindeberia bakapa baba ya baba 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 bakapa. Majina yote ambao wadada na wamama waliwasema nao uongo, ninazifuta Baba wa rehema, nafunga milango hiyo Baba ya majina ya uongo. Mama yangu inawezekana lisha kwa jina la uongo yanderia kapa rindororokoto na kama endeberia takapa na makama riabakapa aliyepewa mama na mama zangu bandabaria rabakapa indeberia bakapa rindororokoto na kapa endeberia taba na mashante biriaba riandabarabakapa nama ondeberia tabakapa nama beria tona makapa na mashante biriaba randeberia tabakapa na mashanto nama beria tona makapa na mashante Ondeberia rabakapa nama indabaraba indabakapa na mashante biriaba riabakapa rabakapa rabakapa kapa kapa indabakapa na makapa indororokoto na kama Ekepona mashante biriaba riande biriaba kapa piria tona makapa rindo kotone kemo na mam piria tokoto na kama majina yote na ngoa na kuvunja na teketeza na kuharibu ne yarabakapa riabarabakapa kapa rindo rorokoto ne kemo na mam inde biria tabakapa na makama na makama na mashando na mam inde biria bakapa na bakapa na mashato na mam piria tona makama na mashando na mam indo rorokoto ne kemo na mam yande biria bakapa ratatatata ratata kapa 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 katika jina la Yesu. Indororokoto na kama na Baba wa rehema wote, Baba watokwe katika damu yako, na Baba ubatizo Baba upya katika Baba jina lipitao majina yote.
Nafunga majina yote mabaya yaliyepenyeza mabaya, yaliyeleta magonjwa, yaliyeleta laana, yaliyeleta kutokuonekana, yaliyeleta nuksi, yaliyeleta balaa, yaliyeleta wale wanayekuja kwenye maisha yake, nayafuta yote kwa jina la Yesu. Yaliyeleta mashambulizi, nayafuta yote kwa jina la Yesu. Yaliyeleta mashambulizi kwenye maisha yako, wanakuona kupitia ile jina uliyepewa na wa imani yao, ninaivunja leo kwa jina la Yesu. Vunja leo jina la Yesu. Vunja leo kwa jina la Yesu. Vunja leo. Vunja kwa jina la Yesu. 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 Vunja mlango wa jina kwa jina la Yesu. Jina uliyepewa naivunja. Na mrudisha mwenye jina jina lake. Jina lirudi kwa wenyewe. Jina lirudi kwa mwenyewe. Jina la kitu ni kitu chenyewe. Rudi kwa mwenyewe kuanzia leo. Nafanya ukombozi katika majina yote, ama uliyejipa, ama uliyepewa na mtu yoyote upande wa baba na mama, ama shuleni, ama mahala popote, na komboa majina yako. Jina la mabaya irudi ilikotoka. Nami nafanya ukombozi kuanzia leo. Matokeo mabaya yote katika majina hayo ninang'oa, nafunga milango ya majina hayo yote na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuanzia leo, uwe Kristo mdogo, uwe Mkristo katika jina hilo. Watu walitambulika kule, Baba wa rehema, Baba mweza wa yote, katika jina hilo nafanya leo utakaso. Jina hilo ni jina lipitalo majina yote, na katika jina hilo Baba ifute majina ya mabaya yote, laana zote kwake mama na mama zangu, kwake baba na baba zangu, kwake mama na mama zake, kwake baba na baba zake, na Baba na wazungusha ukuta moto wa Mtakatifu. Kazi unaenda fanya uikamilishe hata katika Kristo Bwana. Tunatukuza jina lako hata Bwana, tunapofikia mwisho wa mfungo wetu wa 37. Jina lako lizidi kutukuzwa, mapenzi yako yatimie Bwana, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na katika jina lipitalo majina yote, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sema asante Bwana kwa ajili ya jina lako, unisamehe, kuniondolea mabaya niliyesababisha mwenyewe kwa kutafuta jina na kujiita kwa jina hilo, na kwa wote walioniita kwa majina hayo. Baba wa rehema, mimi nawasamehe, na hiyo mwanzo mpya, jina lako liwe la kwangu, maana kwa jina la baba yako ni wewe pia, nami kwa jina lako liwe ya kwangu Bwana, katika jina lako Baba, mabaya yasipenye tena, bali mema yapenye katika jina lako, maana ni jina lako, na katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi tunafikia mwisho wa mfungo wetu wa 37.